Taarifu wabunge wote kupitia kwenu kwamba sasa wakati wa kurudi Dodoma na kufanya kazi umewadia, umekaribia. Wamalizie malizie shughuli walizonazo huko. Tunawahitaji kamati ya masuala ya ukimwi tarehe 9 Jumapili inayokuja wafike Dodoma kuanza kazi, na wabunge wengine wote kupitia kamati zao wanatakiwa Dodoma hapa kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu, tayari kwa kamati za bunge kuanza shughuli zake, ambayo itapelekea tarehe 1 mwezi ujao bunge lenyewe kuanza kazi zake. Na kama nilivyosema, shukrani yetu kama bunge, kama wabunge, tutaisikia sisi wenyewe kupitia bunge na wabunge, kwa sababu hao ndio wawakilishi wa wananchi, ndio watakao kuja kutoa shukrani za uhakika kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali. Na kwa mwendo huu tuko vizuri, tunaenda vizuri sana, tuko mikono salama kabisa ya mama yetu. Tarehe 29 mwezi huu sisi bunge tunaandaa kitu ambacho huwa wanakiitaga National Prayer Breakfast hapa Dodoma, na nyinyi tutawaalika. Tutakuwa na mwaliko na ualikaji mkubwa, ambapo ni kitu huwa kinaendelea katika nchi mbalimbali, lakini bunge la Tanzania hatujawahi kufanya. Tutafanya kwa mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametukubalia kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, ambapo tutaalika watu wengi na tutafanya maombi ya pamoja kuliombea taifa letu, tuzidi kuwa na umoja na ushirikiano.